Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Kwanza niseme mipango ya Simba ni kila mwaka ipo, eh? Na hakuna mtu ambaye hana mpango, sawa sawa, eh? Lakini wale wanaozungumza sina uhakika kama ni mashabiki, sina uhakika kama ni wanachama wa klabu ya Simba, kama ambavyo nitakuwa na uhakika na wanachama wa klabu ya Yanga. Wanachama wa klabu ya Yanga wakiwa na kikao cha namna ile wanakifanya kwenye ofisi yao ambayo iko Jangwani. Hawa wengine hawa wanafanya katika bar, katika grocery, katika restaurant. Ni kama kikundi fulani cha watu ambacho hakina kichwa wala miguu. Wanaweza wakawa na hoja, lakini wanapozungumzia pakawa pana shida. Je, nani anatambua kwamba wale ni wanachama halali? Wana kadi za wanachama? Hilo ni swala la kwanza la kujiuliza. Kwa hiyo unapokwenda kuzungumza katika press na nyinyi waandishi wa habari, ifike kipindi mwanze kuwauliza hawa watu wanazo kadi zao za wanachama kabla ya kumwekea mic, mwambie akuonyeshe kadi yake ya wanachama. Ukisha confirm kwamba huyu ni mwanachama wa klabu ya Simba au klabu ya Yanga, ndio umpe mic aanze kuzungumza. Na tukifanya hivyo tutapata wazungumzaji wenye akili sana watakaotoa maneno ambayo yana mashiko, sio haya ambayo yanaendelea kwa klabu ya Simba. Mashabiki hao wanaojiita mashabiki ama wanasibu wa Yanga, unaweza kukuta ni mtu tu anaupenda mpira, anaipenda Simba, lakini Simba haibenefit chochote kutoka kwake. Lakini angalia namna gani ambavyo Yanga wamewasajili wachezaji wao, mashabiki wao na wanachama wao, na wana benefit. Sasa hivi wamekuja na kampeni yao ya tofali, tujenge ukuta. Ukuta upi wanaojenga? Kama unataka mafanikio kwenye hii klabu, hakikisha unakuwa ni sehemu ya mafanikio katika klabu. Sasa wale wanaozungumza, ndio maana hoja zao nyingi mimi naita ni hoja za kichawa sana, kwa sababu unamlaumuje Mangungu wakati Mangungu yeye hana nguvu hiyo ya kufanya hao maamuzi ambayo mnataka ayafanye. Kazi yake ni kufunga kikao na kufungua kikao. Mambo mengine yote yanaendeshwa na bodi ambayo imetengenezwa na Mo. Sijui kama umeelewa. Kwa hiyo mwisho wa siku Mangungu ni kama mbuzi wa kafara tu ambaye anaonewa. Na ndio maana mimi naona amenyamaza. Lakini hawa ambao wanajiita ni wanachama wa klabu ya Simba, kabla ya kufanya press yoyote, kwanza wamuulize rais wao wa heshima ambaye ndio mdhamini wao, bilioni 20 ziko wapi na pesa zinazotoka katika mashindano yote zinakwenda wapi? Alafu baada ya hapo tuanze kuzungumza usajili anafanya nani. Sijui kama unaelewa. Mwisho wa siku ili timu iperform inatakiwa kuishi katika mazingira fulani ambayo timu inafika katika maandalizi yote muhimu. Kama watu hawajapata bonus, bonus zilikuwa wapi? Nani alikabidhiwa? Nani? Ofisi ina mtiririko wake jamani. Na kwa nini watu waanze kumfungia macho Mangungu kuona kwamba yeye ndio kumtoa sadaka? Mimi nakwambia hivi, hata ndugu yangu mzee wangu Mangungu leo hii akiondoka Simba, bado mateso yatakuwa vile vile, kwa sababu nikisoma nimejaribu kupitia waraka ambao ameandika rais wa heshima, sioni kama kuna mashiko yoyote kwamba kuna kitu kinatengenezwa. Hii sio biashara haramu. Huu ni mchezo ambao unachezwa hadharani. Kama kuna kitu kipo basi kijulikane kwamba tunawaacha watu fulani kwa sababu moja mbili. Haiwezekani kila timu inapofungwa na Simba basi kuna kikundi cha wachezaji kadhaa wanapewa hizi tuhuma kwamba hawa ndo duka, hawa ndo wameuza mechi na vitu kama hivyo. No, quality ya wachezaji ambao walisajiliwa inaweza ikawa ni ndogo, haikidhi vigezo vya Simba. Leo hii mpaka mtu kama Ngoma anaamua kujipa thank you mwenyewe anaondoka. What does it mean? Huyu ni professional player. Kipindi chote, misimu karibuni msimu wote, mchezaji pekee ambaye alikuwa anatuliza mpaka mashabiki wakiwa wanafanya gasi ya uwanjani. Nani kama sio Luamba Ngoma? Nadhani waandishi mna kumbukumbu nzuri kabisa. Leo hii ameona kabisa mambo yanayoendelea katika timu hii hayaniridhishi. Leo hii amepewa tuhuma kwamba eti yeye ni mwanzisha migomo na vitu kama hivyo. Unapodai haki yako ndio unapewa tuhuma kama hizo. Mimi niseme watu wa Simba, jambo la kwanza la kujiuliza, mimi ninazungumza katika hii press, nazungumza kama shabiki, kama mnazi au kama mwanachama. Kama ni mwanachama anayo nguvu, anayo haki ya kusema anayosema, lakini pia ajue anachokisema ni nini. Lakini leo hii muulize mwanachama yeyote wa Simba ama shabiki yeyote wa Simba, limitation za Mangungu katika klabu ya Simba ni zipi? Ana kikomo chake kinafikia wapi?
Alafu kikomo chake kinapofikia anaanzia nani? Mimi niseme hivi, na hii naomba muitunze vizuri. Simba watateseka mpaka watoke wakamuombe msamaha Barbara Gonzalez. Simba watapitia mateso magumu katika mpira mpaka atokee mtu mwenye hekima akamuombe msamaha yule binti dada yule Barbara Gonzalez.
Msamaha gani?
Walimkosea sana kumuondoa kifedheha namna ile, kwa sababu Barbara ndo alikuwa anaichukua timu kama ambavyo unamuona engineer anaiendesha Yanga sasa hivi. Lakini leo hii angalia, kila mtu yeye anajua mpira kule kwenye Simba, kila mtu ni msemaji, kila mtu ni CEO, kila mtu ni mwenyekiti, kila mtu ni msemaji wa timu, kila mtu anavaa anajisikia. Angalia klabu inaongozwa kwa uweledi. Sisemi kwamba Yanga hawana mambo yao mengine ambayo hayako sawa, lakini katika yote wanayoyafanya hauwezi kusikia kelele zikitoka nje. Brother, ukiwa na mke wako, ukiwa naye ndani, mkigombana yakaishia chumbani, huku mtaani unapata heshima. Lakini mke wako akayatoa yale akayafikisha kibarazani, heshima huwa inapungua. Ndicho kinachoendelea kwenye klabu ya Simba. Ni kweli Simba wamefungwa na Yanga mara 5 mara 6, lakini sio Mangungu. Yaani kwa nini Simba ikifanya vizuri heshima anapewa Mohamed Dewji, lakini Simba ikifanya vibaya madhara yote anapewa Murtaza Mangungu?
Mangungu ni yuko kwa upande wa wanachama, na wanachama wanamsikiliza Mangungu ila wasemee.
Yuko upande wa wanachama,
Sasa yeye azungumzi na hawa wanachama.
Sasa yule mwanachama ambaye anauliza Mangungu alienda kwenye kikao ambacho kiliitwa Dodoma kama nani, ana akili timamu? Labda tuanzie hapo.
Yaani hoja ya baadhi ya hawa wana Simba wanaamini kwamba Mangungu kama kuna shida kwenye uongozi alipaswa atoke hadharani kuzungumza na wanachama kwa sababu ndio mwakilishi wao.
Ndo tunarudi pale pale. Hawa wanachama wanaokwenda kuzungumza nao ni wapi? Wamejisajili? Wana huo utaratibu? Wanatambuana kwenye matawi yao, wanatambuana? Mimi ninachokijua ni wazee wa zamani ndo wana kadi za Simba. Hawa vijana waliochipukia hapa juzi juzi 2000 na ngapi hawa hawana hata hizo kadi za wanachama wa Simba, ni wapiga makelele tu na machawa kwenye social media tu hizi. Kwa hiyo mwisho wa siku na nina uhakika hiyo kazi haifanyi Mangungu peke yake.
Yaani kwamba wanaamini kwamba wenye kadi za wanachama Simba ni wazee.
Of course, kama kuna kijana mwenye kadi ya Simba ajitokeze.
Hawa wazee pia wanalalamika.
Sijamuona mzee akilalamika.
Wapo wengi tu.
Hawa ambao wanalalamika nao pia hawajui wanatakiwa kufanya nini, ni kwa sababu haijatengenezwa system ya kuiendesha klabu ya Simba, ni mawazo ya mtu mmoja. Ndio maana kama sasa hivi hapa tunapokea nyaraka kama hizi, ukurasa mzito namna hii wa kuniambia kwamba tutulie, watu wa Simba wakae kimya, watulie, kuna jambo kubwa linatengenezwa. Hii sio biashara ya madawa kulevya au sio biashara haramu kwamba inafanywa kificho. Lazima kuwe na mfumo, kuwe na system. Ndio maana haya watu wanasajili wachezaji wao wenyewe kwa matakwa yao na macho yao yanavyoona, alafu wanamkabidhi Mangungu kama mwenyekiti aiendeshe timu kwa wachezaji ambao wamesajiliwa na watu wengine, alafu wakija wakivurunda ndio nakuja kuona hizi sekeseke, Mangungu hatufai, Mangungu aondoke, Mangungu anaipoteza Simba. Anaipoteza Simba kwani yeye ndo anayesajili wachezaji?
Kwa hiyo kwamba hoja yako ya msingi mwenye kulaumiwa ama anastahili kulaumiwa ni Mo.
Kwangu mimi niseme hivi, na hii nalisema nikiwa very bolded, mwenyekiti ama rais wa heshima wa klabu ya Simba ndo anatakiwa ajitafakari katika haya yote. Anatakiwa ajulikane nini anafanya, kwa sababu haiwezekani mpaka watu wa Kidangoma wanafikia stage ya kuaga klabu kabla ya klabu haijamuaga, na wanajua kabisa kwamba wana madeni madai yao, alafu huyu ambaye tunaamini kwamba ndo boss amekaa kimya.
Lakini si kuna watenda kazi.
Hawa watendakazi sasa ndo wanatakiwa wajiulizwe wamewekwa na nani na wanatimiza nini kwa matakwa ya nani, ili iweje? Walikuwa wapi mpaka huyu CEO wa Simba kazi yake ni nini? Anatakiwa kufanya nini yani ili iweje? Ndio maana wewe kila mtu ni mpiga kelele, kila mtu ni msemaji. Brother, miluzi mingi huwa inapoteza mbwa. Ndio maana leo hii atakuja mtu atasema simtaki Mangungu na mtaka huyu. Hapa kinachotengenezwa sasa hivi ni machawa wa kulinda interest ya mtu mmoja wanayetafuta tunampataje mbuzi wa kafara ambayo amempata ni Mangungu. Lakini bado mimi nawaambia wana Simba, tuliimbishwa nyimbo kwenye kikao kikubwa, tukaambiwa kabisa na tukaletewa mpaka na kina Manzoki wakawakejeli mpaka Yanga. Lakini leo wako wapi?
Wale ambao walikuwa kwenye kile kikao wanajinasibu kwamba tumetengeneza timu, tumeunda timu, timu yetu ni bora, wako wapi? Mbona ile gurudumu wanabebeshwa mtu mmoja tu, Mangungu? Kwa nini? Kwamba Mangungu ndo anatoa pesa zake mfukoni kuwalipa wachezaji? No. Hata niwape siri leo. Barbara Gonzalez alikuwa anapeleka Simba katika nchi ya ahadi, ila kwa sababu kuna element za upigaji upigaji na element ambazo hazina kichwa wala miguu, ndio maana wakamtengenezea zengwe na wakaonekana kwamba halindi interest za mtu fulani, wakamtoa. Ndipo mateso yalipoanzia. Lakini nikukumbushe kitu kimoja, angalia Engineer Hersi Said analinda interest za Yanga, analinda interest za GSM ambaye ndo mdhamini wake wa klabu ya Yanga. Angalia namna ambavyo kuna relationship kati ya uongozi na compactness, yani umoja, namna ambavyo hivi hawa watu wawili wameingiana, wameshibana. Then leo hii uje uniambie tunatokea wapi kwenye hili sekeseke lote, nini kinachokuja kuzaliwa? Brother, hakuna nchi yoyote duniani mpira unaendeshwa kutokana na hisia za mtu mmoja. Simba hawana tatizo na Mangungu. Simba wana tatizo na namba moja aliyesimama pale juu
ambaye ni Mo.
Yes.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.